Na wale wanafunzi 12 na bado akaongezeka akawa na wanafunzi 70. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu chochote kwa matokeo makubwa na uzuri, lazima ukubali kuwa na watu. Maisha yako yanaweza kuvutia watu sahihi au maisha yako yanaweza kuvutia watu wasio sahihi. Vile ambavyo unaishi unaweza ukavutia aina fulani ya watu katika maisha yako. Jifikirie ni namna gani unaishi, namna gani maisha yako yapo, kwa sababu vile ambavyo maisha yako yapo ndo yanaweza yakavuta aina fulani ya watu. Ndio maana huwezi ukawa na kila mtu. Vile ambavyo unajiposition, vile ambavyo unaishi, vile ambavyo unajiweka, vile ambavyo unaongea, unatenda, una namna, kuna watu unawavutia katika maisha yako. Kwa hiyo maisha yako kama maisha yako yanaweza yakavuta watu sahihi, maisha yako hayo hayo pia yakavuta watu wasio sahihi. Watu sahihi ni wale wanaokuwezesha kuishi katika kusudi lile ambalo Mungu amekuitia.